Ifikapo saa 10 jioni leo hii kuna mechi nane za raundi 29 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini mojawapo ni wananchi Yanga watakapowakaribisha TRA United kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo katika mchezo huo Yanga wakiwa wenyeji wana sababu nyingi za kuhakikisha wanapata pointi tatu muhimu na sio sare na sio kipigo. Sababu hizo nyingi, mojawapo kubwa ni mbili. La kwanza ni kuhakikisha kwamba wanajiongezea pointi. Yanga wakiwa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hawana amani hata kidogo, ni kwa sababu watani zao wa jadi Simba wangali katika nafasi ya pili, tofauti yao ni pointi mbili tu. Yanga wana pointi 69, Simba wana pointi 67, wote wameshacheza mechi 28 28. Kwa sababu hiyo zikiwa zimebaki mechi mbili ikiwamo ya leo ya raundi ya 29 kwa kila timu, maana yake ni kwamba Yanga wakishikiliwa tuseme kwa sare, Simba wakishinda, wote watakuwa na pointi 70, na hivyo itakuwa tofauti yao ni kwamba Yanga tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu ndio tukaendelea kuwaweka juu endapo watapata sare dhidi ya TRA United, Simba wakashinda. Na hapo pressure itakuwa kubwa kwa sababu bingwa atapatikana katika mechi ya mwisho ambapo zote mbili zitaingia uwanjani zikiwa zina pointi sawa. Yanga hilo wakati wanateremka dimbani leo hii, bila shaka hawatahitaji presha hiyo kuelekea mwishoni mwa msimu. Lakini sababu ya pili ni ukweli kwamba Yanga kuwa na pointi 69, maana yake performance yake ni around asilimia 82. Ndiyo, kwa sababu mechi 28 ilipaswa kuwa na pointi 84, ina pointi 69, ndio maana performance ni asilimia hii. Msimu uliopita Yanga katika mechi 28 ilikuwa ina pointi 76. Kwa lugha nyingine, performance yake msimu uliopita kufikia mechi ya 28 ilikuwa ni around asilimia 90. Kwa lugha nyingine, Yanga hivi sasa imeporomoka kwa asilimia 8 kwa kiwango chake yenyewe, kwa maana performance ya asilimia 90 ya msimu uliopita baada ya kucheza mechi 28, hivi sasa asilimia 82, tofauti ni hasi 8 asilimia. Maana yake ni kuteremka, kuporomoka kwa kiwango chake yenyewe. Wale waliochangia Yanga kuwa na performance hii ni pamoja na TRA United, kwa sababu kwenye mechi yao mzunguko wa kwanza ilimalizika kwa suluhu barren draw bila bila kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha, ambapo ni katika mechi ambayo ndiyo pekee mpaka sasa Yanga dakika 90 za mchezo haikufanikiwa kupiga shuti la kulenga shabaha, ingawa ni katika mechi ambayo walimiliki mpira kwa kiasi kikubwa. Ni mechi ambayo lau kama mshambuliaji Kasim Mugoya wa TRA United kuelekea mwishoni mwa mchezo angeongeza ujanja ujanja, pengine TRA United wangepata mkwaju wa penalty na kuongezea nasibu ya kufunga na mechi kuwa wao washinde na sio sare, kwa sababu kuelekea mwishoni mwa mchezo tunakumbuka vizuri beki Kwasi Atula yao alilazimika kumvuta jezi, kumvuta Kasim Mugoya alikuwa akielekea langoni kwao ndani ya eneo la penalty, lakini Kasim Mugoya akakomaa kwenda kufunga. Matokeo yake mwamuzi akamwachia faida advantage ili afunge, lakini Djigui Diarra alikuwa kwenye kiwango kizuri sana siku hiyo, alitokea kwa wakati na kumfanya Kasim Mugoya ashindwe kufunga, kwa sababu Djigui Diarra alifanya save muhimu sana katika tukio hilo ambalo kilichofuata baada ya hapo ikawa ni kumalizika kwa mchezo. Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Sasa Yanga, sababu hii pia ya kwamba hawa TRA United waliifanya iwe sehemu ya wao kuporomoka kiwango chao wenyewe, kwa maana kulinganisha walichofanya msimu uliopita na msimu huu, na kwamba waliwakosa kosa na kwamba waliwafanya dakika 90 hawana shuti lolote la kulenga shabaha, basi Yanga kwa sababu hizi wanaweza wakajipanga zaidi leo hii kuhakikisha chini ya kocha Abdihamid Moallin na mwenzake Patrick Mabedi wanapata pointi tatu muhimu ili wajiongezee pointi kutoka 69 ziwe pointi 72, lakini pili kuwanyoosha TRA United ambao waliwatikisa katika mechi ya mzunguko wa kwanza. Sasa hizi ni sababu ambazo zinafanya kwa Yanga iwe mechi ya imma fa imma, lazima washinde, lazima wapate pointi tatu. Lakini kwa TRA United na wao si bure bure, wako nafasi ya tano kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na hawa TRA United wakiwa na pointi 42, lakini ni TRA United ambao wanajua hata washinde mechi zote zilizobaki mbili, leo dhidi ya Yanga na mechi ya mwisho Watatimiza pointi 48 ambazo hazitaweza hata kidogo kuwaporomosha Singida Black Stars wanaoshika nafasi ya 4 wakiwa na pointi 50. Lakini wao umuhimu wa kukazania mechi hii kupata pointi tatu muhimu, pointi tatu katika mechi ya leo kwa kuwafunga Yanga ikibidi, ni kwa sababu wanakabiliana na presha kali kutoka kwa timu inayoshika nafasi ya sita ambayo ni JKT Tanzania. Hivi sasa JKT wana pointi 39. Wanacheza leo hii saa 10 jioni, pia muda mchache kuanzia sasa, kama ilivyo kwa Yanga dhidi ya TRA United, wanacheza dhidi ya Pamba Jiji. Ikitokea wakashinda JKT Tanzania, manake nao watafikisha pointi 42 sawa na hizi pointi za TRA United. Hapo pointi zao zitalingana. Sasa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2025-26, mkilingana point, jambo la kwanza linaangaliwa mlipokutana nyinyi wawili, nani alikuwa na matokeo bora zaidi. Sasa TRA United dhidi ya JKT Tanzania, mechi mojawapo ilimalizika kwa sare 1-1. Mechi mojawapo ambayo ilikuwa ni nyumbani kwa JKT Tanzania pale uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, JKT Tanzania walishinda kwa bao 1-0 lililofungwa na Saleh Karabaka. Kwa hiyo JKT Tanzania wana matokeo mazuri zaidi dhidi ya TRA walipokutana katika mechi mbili za msimu huu, na hivyo wakilingana point, JKT ndio watakaoshika nafasi ya tano, wao watashuka hadi katika nafasi ya sita, halafu kusubiri mchezo wa mwisho ambao Yanga watakwenda kucheza dhidi ya JKT Tanzania kuhitimisha msimu, na wao TRA watakuwa na mechi ya kutimiza mechi 30 za msimu. Kwa sababu hiyo watatamani wapate pointi tatu muhimu dhidi ya Yanga, lakini ikibidi kutofungwa, kuambulia walau sare, ili waendelee kuwa juu ya JKT Tanzania, ili kujihakikishia kumaliza katika nafasi ya tano, ili wapate malipo mazuri zaidi, kwa sababu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara aliye nafasi ya juu anamzidi aliye chini yake kwa kiasi kikubwa cha fedha, na vivyo hivyo inakwenda mpaka timu ya mkiani ya 16 na ya 15 zinazoteremka daraja, kwamba taratibu zilizopo, kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara juu ya mgawanyo wa fedha kutokana na ushiriki wa timu zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara, aliye nafasi ya juu anapata zaidi kuliko aliye chini yake. Kwa hiyo TRA United watatamani kupata malipo mazuri zaidi kulinganisha na JKT Tanzania, lakini la pili ni kwamba wa maintain, wadumishe nafasi yao ya msimu uliopita, kwa sababu walimaliza katika nafasi ya tano msimu uliopita kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, JKT Tanzania wakiwa wa sita. Zote hizi ni sababu za kufanya mechi itazamiwe, itarajiwe kuwa ya mvuto na ushindani wa aina yake. Yanga chini ya benchi lao la ufundi, matarajio wanaingia katika mfumo baada ya golikipa wanakuwa na walinzi wanne, viungo wanne, washambuliaji wawili, ambapo kule juu matarajio ni kuona Dube akiwa miongoni mwa wanaocheza, ama kama mchezo uliopita alianza pia Depu, Dube, Depu wote walianza, lakini Dube akitokea pembeni kama kiungo ushambuliaji, ingawa wote ni washambuliaji wa kiasili. Matarajio ni kuona kati ya hawa viungo wanne wamo akina Okelo yupo, lakini Peodoh Pacome Zouzoua, Pacome, Maxi Mpia Nzengeli, wote hawa ukichanganya na Mudathir Abbas endapo atapangwa katika eneo la kati akiwa na Duke Oga Abuya, Maki Yanga bado ina wachezaji wa kutosha katika eneo la juu wenye kuweza kuwapatia kile wanachokihitaji, ushindi kama walivyofanya dhidi ya Azam kwa kushinda 3-0 kwenye uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, ambapo Depu, Dube wote walianza, lakini vile vile alianza Maxi Mpia Nzengeli. Mudathir Abbas ndiye ambaye hakuanza katika mechi iliyopita, alikuja kuingia kipindi cha pili. Lakini eneo la kiulinzi matarajio kuona Djigui Diarra akiendelea kuwepo, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Baka, lakini vile vile Mohamed Hussein Tshabalala, Shadrack Sakaboka, inategemea yupi ataanza kwa sababu wote wanaweza kuwapatia Yanga kile wanachokihitaji. Lakini kuna Kouassi Attohoula Yao amekuwa kwenye kiwango bora, Kibwana Shomari yupo. Yanga wana wachezaji wa kutosha kuhakikisha wanapata kile wanachokihitaji leo hii dhidi ya TRA United. Lakini kwa TRA chini ya mwalimu Ndairagije, TRA wana wachezaji wengi nyota akiwamo Ramadhani Salum Chobwedo. Alifanya vizuri sana katika mechi walizocheza dhidi ya Yanga. Bila shaka Chobwedo atakuwa miongoni mwa wale wanaocheza kutokea pembeni, mwenyewe akijiita winga wa kizamani. Lakini kwenye viungo hapo akina Chanda Chewe, Ami Mapaka kwenye eneo la ushambuliaji, Joseph Akandwanaho amekuwa kwenye kiwango bora sana, Akandwanaho. Beki wa kulia John Lazarus amekuwa kwenye kiwango bora sana na kupata nafasi ya kucheza. John Lazarus mchezaji wa kimataifa kutoka Nigeria. Lakini wapo akina Tibandeke, yupo nahodha Nasri Kombo na wengineo. TRA United chini ya Ndayiragije huwa inatumia mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Itakuwa vipi katika mpangilio huu unaofanana na wa Yanga kimuundo, ingawa kwenye kucheza inategemea wachezaji wanatekeleza majukumu yepi. Bonge la mechi ni saa 10 jioni. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri na kuona. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.